Tuko tayari kula neno, watu wa Gogoni. Hii ni neema peke yake ambayo imewajilia, ambayo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupendelea, na tutatoka hapa tukiwa wazima katika jina la Yesu. Wewe uliyeketi mbali na kukaribisha usogee sasa, wakati tunapoanza neno la Mungu, sogea karibu na uwanja na Mungu atakuhudumia kipekee. Baba mwema, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wameandaa mkutano huu, watumishi wa Mungu na watu mbalimbali ambao wamejitolea vitu vyao, fedha zao, mali zao, ili kuhakikisha watu wa Gogoni wanaisikia Injili. Mungu wetu, nakualika sasa saa hii jioni ya leo, karibia mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, nikizifunga nguvu za uchawi, nguvu za dini, malikia wa anga, mapepo yote ya kila namna hayana kibali kuketi hapa tunapojifunza neno hili. Watu wote wanaolisikia neno hili wanafunguliwa masikio yao na macho yao ya ndani kwa jina la Yesu Kristo. Wote wenye shida waliofika mahali hapa, Mungu anakwenda kuwahudumia kipekee. Sante Roho Mtakatifu, unaanza pamoja nasi, unamaliza pamoja nasi tena kwa utukufu wa jina lake Yesu. Mkutano tuseme amen. Ujumbe wetu mzuri sana wa jioni ya leo, katikati ya wanyang'anyi, katikati ya wanyang'anyi, katikati ya wanyang'anyi. Ujumbe huu tumeupata kutoka katika kitabu cha Luka mlango ule wa 10 mstari wa 30 mpaka 35. Maneno haya ni maneno yetu sisi sote, Waislamu, Wakristo, wapagani, walevi, wazinzi, washerati, wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Kristo Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi watenda dhambi. Kwa hiyo ni injili yetu sisi sote. Tuangalie katika Luka mlango wa 10 mstari wa 30 mpaka 35. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akalikaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanadamu alikuwa anatumia mifano ili wanadamu tumuelewe vizuri. Lakini mifano yote aliyokuwa anaizungumza ilikuwa na maana ya msingi hasa kwetu sisi tunaoishi nyakati hizi tulizo nazo. Mtu mmoja anayezungumzwa hapo, bila kupoteza muda, anazungumzwa mtu mmoja ni wewe. Mtu mmoja ni nani? Mtu mmoja ni nani? Hebu mkutano tuseme, mtu mmoja ni nani? Kule tulipoketi, mtu mmoja ni nani? Mtu mmoja anayezungumzwa ni mimi na wewe. Anasema huyu mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akienda Yeriko. Kwa wale ambao wameenda katika taifa lile la Israeli, Yerusalemu ni mahali pa juu, ni mlimani pa juu. Lakini Yeriko ni mahali pa chini, ni bondeni. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mtu alitoka juu Yerusalemu akawa anashuka chini Yeriko. Sasa anasema pale njiani alipotoka juu kushuka chini akakutana na wanyang'anyi.
Kiswahili kizuri tungesema akakutana na majambazi. Hao majambazi walimkamata, walimnyang'anya pesa zake zote, walimnyang'anya na nguo zake zote, alafu walimpiga sana, alizimia kabisa. Kwa hiyo hakuwa anajitambua tena, kwa sababu damu zilikuwa zinamtoka nyingi sana katika mwili wake. Kwa hiyo sasa akiwa anagaragara pale chini, amezimia kabisa, hakukuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kumsaidia, aliyeweza kumpa pole, aliyeweza kumuinua pale chini ili amuweke mahali pa salama. Hakuwepo mtu yeyote wa kumsaidia. Kwa hiyo mtu yule akazidi kukaa mahali pale kwa muda mrefu. Sasa nataka tujue, tumesema mtu huyo ambaye alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, tumesema ni wewe. Sasa mara moja, bila kupoteza muda, maana yake ni kwamba sisi tulipozaliwa na Mungu, tulipotoka matumboni kwa mama zetu, tulikuwa wazima, tulikuwa na afya, tulikuwa hatuna shida yoyote, tulikuwa hatuna magonjwa kabisa, tulikuwa salama kabisa, tulikuwa tunamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Lakini bahati mbaya, katika kutembea kwetu, katika uhai wetu, tungali watoto, vijana, watu wazima, pengine ni wazee sasa. Katika kutembea kwetu hapa duniani, nimekwambia wote tumetoka mbinguni. Sisi wote ni roho za Mwenyezi Mungu. Roho yoyote imetoka juu mbinguni. Tuliingia matumboni kwa mama zetu. Sasa hapa, wakati tumetoka tumboni kwa mama zetu, tukiwa tunaishi, tulikutana na mnyang'anyi, tulikutana na wanyang'anyi na majambazi, ambao majambazi hao kwa kweli, ndugu zangu, wametuchakaza kikamilifu, wametuumiza kikamilifu. Na majambazi wenyewe waliotuumiza ni Ibilisi na Shetani mlaaniwa, na mwitaga kikojozi. Shetani mlaaniwa ndiye jambazi na majini wote na mapepo yote na mashetani yote, wote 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 hawa ni wanyang'anyi, ndio ambao tulipotoka kwa Mungu mbinguni, tulipokuja duniani hapa chini kama Yeriko, mapepo yametukamata, mapepo yametupiga, mapepo yametutesa, yanatutesa na yataendelea kututesa tusipokuwa makini. Unaweza kusikia mtu wa Mungu, mashetani. Biblia inasema katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa basi, ndugu zangu, wewe ulipozaliwa ulikuwa mtu mzuri mzima na afya tele, lakini mashetani yamekukamata hapo barabarani, yamekukamata ujanani, yamekukamata ulipokuwa msichana, au hata hivi ulivyo, yamekutia jeraha mwilini, yametutia jeraha mwilini. Kwa kweli ndugu zangu, kila anayesikiliza mahubiri haya, naamini kila mtu amejeruhiwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine na mashetani. Hata mimi nilijeruhiwa kama ulivyojeruhiwa wewe, hata mimi nilijeruhiwa, lakini niligundua siri moja tu ambayo nataka nikwambie wewe leo, ya kwamba hiyo siri ukiijua, na wewe uikimbilie, na wewe uitafute, na wewe uifuate. Nimeuona ushindi ndani ya siri hiyo, na wewe leo nitakwambia siri hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, unakumbuka mwenyewe ulikuwa na kazi nzuri, uliajiriwa, ukawa unapata mshahara mzuri, ukawa unaishi maisha mazuri, Unakumbuka mwenyewe ulikuwa na ajira yako nzuri, lakini bahati mbaya ukakutana na mapepo wakakufukuza kazi, ukakutana na mashetani wakakufukuza kazi. Huyo ndio mnyang'anyi mwenyewe. Haya ndio mashetani yenyewe yalinyang'anya ajira yako. Mpaka leo huna ajira, mpaka leo maisha ni magumu, mpaka leo hali ni mbaya, mpaka leo unalia, huna mtu wa kukusaidia. Naongea na mama pale alipoketi. Mama yangu, huna mtu wa kukusaidia tena, hakuna mtu wa kukusaidia. Mwanao uliyemsomesha amefukuzwa kazi, kwa hiyo huna pesa tena. Utapata wapi pesa wakati mwanao hana fedha? Hao ndio wanyang'anyi, wamempiga mtoto wako kwa siri, wamenyang'anya kazi yake, ili wewe na mimi tusipate chakula, tusipate pesa. Wewe mwenyewe unakumbuka ulikuwa na biashara nzuri sana, ulikuwa unafanya biashara, mambo yalinyoka, lakini biashara yako ni mwaka wa 5 sasa, ni mwaka wa 6 sasa, biashara yako imeharibika. Ni kwa nini imeharibika? Biashara yako imekutana na mnyang'anyi, imekutana na wanyang'anyi. Wanyang'anyi hawa mashetani wamenyang'anya biashara yako, wamekutilia madeni, biashara yako mtaji umekatika, hakuna pesa tena, hakuna biashara tena, biashara imeharibika. Na unajiuliza, kwani ilikuwa kwaje biashara yangu imekatika hivi? Ulikutana na wanyang'anyi, wamekupigia biashara yako, wamenyang'anya mtaji wako, wamekuacha uchi, hamna cha kufanya tena, huna la kufanya tena, mambo yameharibika. Unajaribu kukopa mkopo sakosi ili pengine uweze kufidia ile biashara yako, unajikuta ndio madeni yanaongezeka tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari umegaragazwa, kwa sababu tayari shetani na mapepo na majini wamekugaragaza, uko chini, unalia, huna mtu wa kukusaidia. Unajaribu kupiga simu kwa ndugu zako, naomba nisaidie kaka, mjomba, shangazi, biashara yangu imeharibika kabisa, mtaji wangu umeharibika kabisa. Oh, wanakushangaa, wanasema tulikusaidia, lakini mbona tuoni msaada wetu kwako? Mambo yako yameharibika. Kwa nini? Unajua, kwa sababu umekutana na wanyang'anyi, umekutana na mnyang'anyi shetani, amenyang'anya biashara yako, amenyang'anya mtaji wako. Leo unalia, huyo ni mnyang'anyi, ndiye ametuleta hapa Yesu ili tumshughulikie mnyang'anyi huyo, tumhamishe katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ni pale tu utakaponisapoti kusema, mchungaji, watumishi wa Mungu mlioketi hapa, kwa kweli mimi hapa nilipo nimenyang'anywa na majambazi mtaji wa biashara yangu. Halafu wachungaji hawa waliojaa mafuta wao watakusaidia leo, hatimaye Mungu atafanya njia, utapata mtaji wako tena katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na ndoa nzuri, unaweza kuona ulikuwa na ndoa nzuri, mlikuwa mnaelewana na mkeo, mnaelewana na mumeo, lakini kwa kweli nataka nikwambie, wameingia wanyang'anyi, wameipiga hiyo ndoa, wameisambaratisha hiyo ndoa. Leo tafikiri mnaishi paka na panya ndani ya nyumba. Ndoa imepigwa, inagaragara, iko chini ya udongo, na hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukuokoa hapo ulipo. Mke anasema naenda nyumbani kwetu, uliponioa hukuwa na maisha magumu kama ulio nayo hivi, uliponioa ulikuwa na maisha mazuri, lakini siku hizi una maisha magumu sana, siko tayari kuishi na wewe. Mke anaondoka, anafungasha rambo lake, anaenda nyumbani kwao. Nataka nikwambie, yuko anayenyanyasa ndoa yako. Tumekuja hapa, tunataka tumng'oe kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka tumng'oe kwa jina la Yesu Kristo. Sio ruku tu, ulikuwa ni binti mzuri, ulikuwa ni binti wa kutamanika, ulikuwa ni kijana mzuri, kijana mzuri wa kutamanika, lakini sasa hivi tukikuangalia umechuja, utafikiri mzee na wewe wa miaka 60, wakati ni kijana miaka 20, 25. Ukiangalia uso wako, uso umebadilika, sio uso wa kijana. Kwa nini? Kwa sababu umekata tamaa ya maisha. Umekata tamaa ya maisha, dada yangu, umekata tamaa ya maisha, kaka yangu. Unasema maisha gani nayoishi haya? Maisha yamekuwa ni machungu, maisha yamekuwa ni mabaya. Ndiyo, umekutana na wanyang'anyi, umekutana na shetani, Amechezea maisha yako, umekutana na mapepo yamechezea maisha yako, yamekufanya uwe hivyo ulivyo. Tuko hapa ili tukusaidie. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Tumekuja hapa tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Usituone hivi tulivyo, unavyotuangalia unatuona ni wanadamu kama wewe, lakini nataka nikwambie habari njema. Hapa tulipo tumemvaa Kristo, hapa tulipo tuna neno la Kristo, hapa tulipo tuna moto, hapa tulipo tuna nguvu za Mungu, hapa tulipo tuna mamlaka ya kung'oa mashetani ndani ya miili yako. Nataka nikwambie wewe uliyekata tamaa, ambaye shetani amekukandamiza, amekuonea na kunyanyasa, jipe moyo. Timu naiona imeketi hapa ni watu waliojaa neno, ni watu waliojaa nguvu za Mungu, ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kuikomboa roho yako. Ndio maana nasema hivi, umekaa mbali, unampa shetani nafasi endelee kukukalia. Sogea kidogo, sogea, piga hatua, sogea. Nataka nianze kuomba sasa hivi. Wewe uliyeketi mbali, hebu piga hatua, sogea hapa mbele. Nataka nipige mapigo, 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 mapigo. Nataka kupiga mapigo na hawa watumishi wa Mungu, hawa waliokupiga, nataka tuwapige wao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi, zamani dada yangu, zamani kaka yangu, ulikuwa mzima wa afya kabisa, kila mtu anajua miguu yako ilikuwa salama, mikono yako ilikuwa salama, ulikuwa ni mtu mzuri. Sasa mimi najiuliza, hivi ni nani ambaye aliumbwa na presha jamani? Mimi nilipozaliwa sikuzaliwa na presha, wala wewe ulipozaliwa hukuzaliwa na presha. Shida imetoka wapi? Hapa njiani, hapa njiani umekutana na shetani. Baada ya kukutana na shetani, amekupiga, amekuachia presha. Lakini sio tu, wengine wamepigwa, wameachiwa virusi vya ukimwi. Hapa tunaongea una virusi vya ukimwi. Usiku kucha unawaza ujiue, unawaza ujinyonge. Ukiona mtu anapenda kujinyonga, anataka kufa, ujue huyu huenda na virusi vya ukimwi. Tuko hapa tukusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Tuko hapa tukusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Gogoni mpo hampo? Watu wa Gogoni mpo hampo? Sioni mkipunga mkono mbinguni mkisema tunataka msaada, tunataka msaada, tunataka msaada, tunataka msaada. Watu wa Gogoni mpo hampo? Mbona mnaongea mmejificha? Simameni basi watu wa Gogoni, nataka niwaone. Sogeeni hapa, tulioketi kule, sogeeni hapa. Nataka tumshughulikie huyo ambaye ametupiga, anatugaragaza, tuko chini ardhini. Nataka nikwambie mpendwa, ulipozaliwa hukuwa na kansa, kansa ya ziwa, kansa ya kizazi, kansa ya tumbo, kansa ya mguu, kansa ya jicho. Tulipozaliwa hatukuwa na matatizo hayo, hatukuwa na shida hizo, tulikuwa wazima kabisa. Lakini njiani tumekutana na shetani, tumekutana na mapepo. Mapepo yametupiga, yametuumiza, saizi tunalia. Mwingine unasema yani natamani hata ningekufa. Hutakufa baada ya leo, hutakufa, tutakuombea, utaendelea kuishi katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanapumu, wengine wanapumu, hawezi kufagia kwenye vumbi. Kitu gani pumu? Pumu ni kitu gani mbele za Yesu? Leo tutaomba pumu, ataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana ulema, ni kilema kabisa. Unajiuliza, kwani ulizaliwa kilema? Hukuzaliwa kilema, lakini hapa njiani ulipokuwa unatembea hapa duniani umekutana na wanyang'anyi, wamekupiga. Baada ya kukupiga sasa, wamekuvunja miguu, wamekuvunja mikono, saizi ni kilema, bado liko tumaini. Unaweza kutembea upya leo kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kutembea upya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini kwamba wanaweza kutembea leo? Wangapi wanaamini kwamba wanaweza leo viungo vyao ambavyo vilipata ajali vinaweza kunyoka leo? Wangapi wanaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Ayayayayaya. Kuna mtu ana uvimbe hapa, una uvimbe tumboni, umeenda kila hospitali, jamani, nina uvimbe tumboni, lakini ile uvimbe bado limekaa, unasubiri ukafanyia operation. Wakati huo pesa yenyewe ni 600,000, ili ufanyie operation inahitajika 600,000. 600,000 hamna.
Wakati mwingine 800,000, 800,000 hamna, 100,000 yenyewe haipo. Nataka nikwambie kuna msaada wa bure jioni ya leo. Kuna msaada wa bure jioni ya leo. Kuna msaada wa bure jioni ya leo. Nasema kuna msaada wa bure jioni ya leo. Biblia inasema katika ule mstari Luka 10:31, neno la Mungu linasema kwa nasibu kuhani mmoja alishuka njia ile, na alipomwona alipita kando. Sema aha. Yaani huyu mtu aliyepigwa akaumizwa, amelala chini, amezimia. Biblia inasema alipita Mlawi. Unamjua Mlawi? Mlawi ni kiongozi wa dini. Mlawi ni mchungaji. Mlawi ni mchungaji wako. Biblia inasema kwamba yule mtu alipokuwa amegaragara pale chini, akapita Mlawi katika njia ile. Alipomwona akapita pembeni, akamwacha, akaenda zake. Anasemaje? Mimi niko busy, naenda kuingiza ibada, mwacha endelee kugaragara hapo. Kweli kabisa, hata wewe uko mahali hapa, tangu umeanza kuumwa hujaona msaada wa mchungaji, hujaona msaada wa mtu yeyote akuombee, akusaidie, akutoe katika mateso hayo. Unaendelea kulia mwenyewe. Biblia inasema tena mstari wa 32, na Mlawi vivyo hivyo alipofika mahali pale akamwona, akapita kando. Ni kweli kabisa, amekuja mzee wa kanisa lako, na yeye akakuona unauma kabisa, una mateso uliyoteswa na shetani, badala ya kuombee, badala ya toa ya mapepo katika mwili wako, na yeye amepita kando, amepita, amekuacha, unaendelea na mateso yako. Oyo. Biblia inasema katika 30 Luka 10 mstari ule wa 33, lakini Msamaria mmoja, wote tuseme lakini Msamaria mmoja, tupige kelele, lakini Msamaria mmoja. Ayayayayayaya. Lakini Msamaria mmoja katika kupita pita kwake, Msamaria mmoja, huyu Msamaria, Biblia inasema kwamba Wasamaria ni watu ambao walikuwa ni wachafu, walikuwa wamekataliwa. Wasamaria ni watu ambao walikuwa hawakubaliki kijamii, walikuwa ni watu ambao ni masikini hawa Wasamaria. Lakini huyo Msamaria alipita pale karibu na yule mtu ambaye amejeruhiwa, ameumizwa, amepigwa, ana mauchungu. Huyo Msamaria akaenda akamshika yule mgonjwa, akamshika mtu aliyeumizwa. Nataka nikwambie, huyo Msamaria akamchukua yule mgonjwa akampandisha juu ya punda wake. Alipompandisha juu ya punda wake, kabla ya kumpandisha juu ya punda, alichukua mafuta laini, mafuta mazuri, akamfutafuta vile vidonda vyake, akamfutafuta vidonda vyake, halafu akamhurumia kwa anamwambia pole, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka yule mgonjwa kwenye nyumba ya kulala wageni ili wamtunze humo. Akawaambia, nyie watunzaji wa nyumba ya kulala wageni, mwangalieni huyu mgonjwa wangu, mhakikishe anapona. Nitakuja siku ya pili niwaletee kila mnachokidai. Nataka nikwambie, huyo Msamaria mmoja ninayekwambia mahali hapa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye ametutuma mahali hapa. Huyo ndiye anafananisha na Msamaria mmoja ambaye anapita mahali hapa Gogoni, anapita hapa, anataka mguse kila mtu ambaye ana mateso, anataka mguse kila mtu ambaye ana shida, anataka mguse kila mtu ambaye usiku halali, wachawi wanakuangia, wanakunyonya damu, umekondeana kwa sababu ya wachawi wanakunyonya. Huo mwili ulio nao sio mwili wako. Nimeambiwa kuna wachawi Gogoni wananyonya damu za watu. Baada ya leo hatanyonywa mtu kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu anapita mahali hapa wiki nzima hii. Yesu anapita mahali hapa, anapita, amewapenda watu wa Gogoni. Watu wa Gogoni, mko wapi? Punga mikono juu namna hii, punga mikono juu namna hii. Yesu amepita mahali hapa, Msamaria mmoja. Yesu Kristo anataka tuguse jioni ya leo. Wewe ambaye umepigwa, una virusi vya ukimwi, Msamaria mmoja, Yesu yuko hapa, atakugusa leo, atakugusa leo. Utatoka hapa virusi vya ukimwi vimeondoka kwa jina la Yesu.
Ayayayaya, unasema wewe mchungaji unaongea kitu gani? Umechanganyikiwa nini? Virusi vya ukimwi huwa vinapona. Nataka nikwambie, unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Nimeombea watu wenye virusi vya ukimwi zaidi ya 7, 6, 7 walikuwa na virusi vya ukimwi. Dada huyu mmoja yeye alikuwa na anaitwa Eliza. Dada huyu alikuwa na virusi vya ukimwi mpaka ngozi yake. Hebu nikupe kisa kidogo hiki. Huyu dada alikuwa ni dada ambaye amesoma, kwa hiyo anajua lugha nyingi, anajua Kireno, anajua Kiingereza. Sasa akawa na fedha, kwa sababu watalii wanapokuja katika miji ya kitalii alikuwa anawapokea dada Eliza. Kwa hiyo akawa na hela. Kwa hiyo akakutana na vijana wenye wivu kama nilivyokuambia, wakambaka, wakamwachia virusi vya ukimwi. Akaja kama hivi tunavyoongea kwenye ibada zetu, ni mweusi kama mkaa. Ukimwangalia uso wake ni mweusi kama mkaa. Ukimwangalia nywele zake zimelainika kama za paka, amekonda. Halafu akija kwenye ibada zetu, kwenye maombi, ndugu zake wanamwambia, wewe nao unaenda kuwasumbua watumishi wa Mungu. Wewe mtu mwenyewe umekondeana, si usubiri tu ufe. Yeye aling'ang'ana akasema, sema lolote mnalolisema, mimi nitaendelea kwenda kwenye maombezi. Akaendelea kuja kwenye maombezi. Siku moja, sema siku moja, sema siku moja mkutano. Sijasikia sauti, sema siku moja mkutano. Siku moja isiyo na jina, siku moja isiyo na jina. Oh, nataka nikwambie na wewe iko siku yako isiyo na jina. Huenda ni leo utapokea muujiza wako, huenda ni kesho utapokea muujiza wako. Huyu dada Eliza siku moja ikatokea, baba yangu, nikamwombea. Baada ya kumwombea virusi vya ukimwi vikaondoka. Akaenda hospitali kupima. Alipopima tu akaambiwa, ndugu yangu, umepata dawa gani? Akaambia nimeombewa. Amepona, ni mzima. Na hivi ninavyoongea, yuko Yombo, anaishi Yombo, ni mzima, ni dada ameolewa, anaishi na mume wake. Alikata tamaa, alitamani ajinyonge kama unavyotamani ujinyonge wewe. Umekata tamaa, unasema maisha yangu yamefika mwisho, hapa ndio imefika mwisho, haiwezekani tena. Bado liko tumaini. Yuko Msamaria mmoja jioni ya leo, yuko Msamaria Yesu Kristo anapita jioni ya leo mahali hapa, watu wa Gogoni, yuko Msamaria mmoja hapa anapita, anataka kupe muujiza wako, anataka kupe baraka zako, anataka kupe mafanikio yako. Oh, ya. Ni wewe tu uwe tayari. Ukiwa tayari kupokea muujiza, muujiza wako upo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kupokea miujiza yetu? Tuko tayari kupokea miujiza yetu? Nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe. Nasikia kuomba, nasikia kuomba. Hebu naomba wote tulio kule nyuma, hebu sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Nataka niombe. Unataka nikuombee? Hebu kule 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 tulikoketi, simama juu, sogea hapa, nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada mwingine naye hivyo hivyo. Dada mwingine naye hivyo hivyo. Akawa na virusi vya ukimwi. Mume wake akawa amefariki kwa virusi vya ukimwi. Akaja kuniambia, mchungaji, mimi naomba virusi vya ukimwi. Ukiniombea mchungaji, nikipona nitatoa sadaka yangu kwa Mungu. Hakika yule mama nikamwombea. Nilipomwombea, baada ya mwezi hivi akaenda hospitalini kupima. Alipoenda kupima akaambiwa, mama, mbona huna tatizo tena la virusi vya ukimwi? Akasema, mbona mnanitania mimi, mbona mimi siwaamini? Akaenda hospitali nyingine. Alipokwenda hospitali nyingine kupima, wakamwambia wewe ni mzima kabisa. Mpaka leo anadunda, mpaka leo anaishi. Virusi vya ukimwi vimelisikia jina la Yesu. Hata wewe unayeomba jioni ya leo, hata kama una virusi vya ukimwi, hata kama una korona, korona inaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama una Ebola, Ebola inaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kibiongo, unaweza kuinuka leo kwa jina la Yesu. Hata kama utembei, unaweza kutembea leo kwa jina la Yesu. Unaweza kutembea leo kwa jina la Yesu. Unaweza kutembea leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini maneno hayo? Ayayayayayaya. Wengine hawajaamini, Wamenyamaza kimya, wanaogopa kwamba pengine huyu mchungaji anataka kutupa mafuta au maji, anataka kutupa asali, anataka tukanyage mafuta. Pengine hapa nilipo sina mafuta, sina sabuni, sina furuto, sina asali, nina jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu peke yake linatosha kwa jina la Bwana. Tuko tayari mapepo yaondoke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ayayayayaya. Yesu anapita Gogoni leo, anapita Magengeni leo. Yesu wa Nazareti anapita pahali hapa, anataka kutendea muujiza, anataka kuponya wewe ambaye una mateso mazito, una hali mbaya. Mungu anataka kuponya leo. Wangapi wanataka watembelewa na Yesu leo? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anaweza, hakuna gumu la kumshinda. Siku moja Yesu alikutana na mwanamke mmoja mjane, amefiwa na mumewe, halafu ya mwanamke amebaki na kijana mmoja tu wa kumsaidia. Sasa huyo kijana naye akafariki dunia. Alipofariki, Yesu Kristo akawa anapita mtaa ule, kama ninavyokuambia, anapita katika mji. Yesu alipofika mahali pale, akaona watu wanalia, akawaambia, kwa nini mnalia? Wakamwambia, huyu mwanamke hana mume, amefiwa. Wakati amefiwa huyu mwanamke amebaki na kijana wake mmoja tu, naye amekufa, kwa hiyo hana mtu wa kumsaidia tena. Ayayayayaya. Yesu akamwambia, msiogope, kijana atainuka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kijana atainuka. Oh, Yesu akaingia katika chumba kile, akamkuta kijana amelala, akamwambia kijana, nakwambia inuka. Kijana akainuka. Nataka nikwambie Yesu anaweza, hajabadilika. Nataka nikwambie Yesu ana nguvu, hajabadilika. Nataka nikwambie mtu wa Gogoni, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Anaweza hata sasa hivi kwa jina la Yesu. Anaweza kutuponya hata sasa kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini maneno hayo? Wangapi wanaamini maneno hayo? Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanasema, mchungaji, mimi kweli nimepigwa na wanyang'anyi, wanyang'anyi wamenipiga, wamenigaragaza ndoa yangu hivi ninavyokuambia, mume wangu amesema ukirudi tu, akirudi tu niondoke zangu niende nyumbani. Wangapi wanamtaka huyo Yesu aje aponye ndoa zao, aje aponye ndoa zao, aje aponye ndoa zao, aje aponye ndoa zao. Haya, ya. Kuna mtu namuona hapa anasema, yani kilichobakia sasa hivi nataka nikajinyonge, maana maisha ni magumu, pesa hakuna. Nakwambia usijinyonge, bado liko tumaini. Yesu anaweza kukufanyia jambo jipya, ukapata mtaji, ukafanya biashara. Usijinyonge, tumekuja hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako, tukuombee ili usijinyonge, tukuombee ili ubarikiwe, tukuombee ili ufanikiwe, tukuombee ili wanaokutesa usiendelee kuteseka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na mapepo usiku ukilala unaota ndoto mbaya, unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na nyoka. Hayo ni mapepo. Hata usiku ulali usingizi. Kwa nini? Kwa sababu ya mapepo. Mapepo yamekukandamiza, yanakunyanyasa, yanalala na wewe usiku. Mapepo yanakukandamiza, yanakunyonya damu. Nataka nikwambie, tuko hapa kwa ajili ya mapepo. Mnataka tuombe sasa? Wewe mnataka tuombe sasa? Wewe mnataka tuombe sasa? Nazungumza kwa mara nyingine tena, sogeni kwenye karatasi ili tuombe sasa. Aliye mgonjwa sogea hapa mbele tuombe sasa. Watoto wasimame, watoto wasimame, watoto wasimame. Unataka kuombewa, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Hebu tusogee wote kwanza. Sogea kwenye karatasi kidogo. Yes. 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 Yes.
Yesu
Yes.
heshima.
Wewe uliyeketi kule mbali, sogea, njoo. Nataka tuombe, tuko kwa ajili yako.
Yesu, Yesu,
Sogea, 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 sogea.
Yesu
Kule mbali nataka usogee. Kule mbali nataka usogee. Uliyekaa mbali sogea, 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 sogea.
hey, Yesu
Heshima na utukufu.
Yesu
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu
Yesu wastahili heshima na utukufu. Amen. Jambo la kwanza, kabla ya kukuombea, nataka nikwambie magonjwa na dhambi ni kurwa na ndoto. Shetani akigundua kwamba wewe una dhambi, anakaa ana relax kwenye mwili wako na anaendelea kukutesa. Sasa rafiki yangu mpendwa wa Gogoni, hata mgonjwa aliyepata majeraha tukimpeleka kwa daktari, huwa anatangulia nesi kwanza, anakusafisha kile kidonda. Akikusafisha kile kidonda, ndipo nakupeleka kwa daktari akuchunguze kwamba kikidonda, je, ni cha kushona au tufanyaje? Ndivyo ilivyo. Nataka nikuombee sasa hivi, lakini kabla ya maombi nataka tutubu dhambi. Nani anaweza kuniambia hajawahi kufanya dhambi tangu azaliwe? Hebu fumba macho yako, inamisha kichwa chako chini sasa. Nani anaweza kuniambia hajawahi kufanya dhambi? Hujawahi kutukana? Hujawahi kusema uongo? Nani ananiambia kwamba mimi mtumishi wa Mungu sijawahi kufanya dhambi hata siku moja, hata siku moja sijawahi kufanya dhambi? Utakuwa mwongo. Biblia inasema tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haiko ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu. Sasa ili Yesu akuponye, amemtuma malaika wake ili utubu dhambi zako kwanza. Inamisha kichwa chako chini, inamisha kichwa chako chini. Kila mtu amejitambua ni mwenye dhambi. Wewe ambaye unasema mimi ni mwenye dhambi, nataka leo Yesu aingie ndani ya moyo wangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anibadilishe niwe wake, awe wangu, anishindie dhambi. Hebu weka mkono wako juu mbinguni, nyosha mkono mbinguni, mtu wa Gogoni. Yes, yes, nyosha sana mikono yote miwili, alafu nifuatishe maneno hayo. Sema, Mungu Baba, nakuja mbele zako,
Nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote,
Ee Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote,
mawazo mabaya yote,
mawazo mabaya yote,
kiburi changu chote.
kiburi changu chote.
Hiki ndiyo chanzo cha mateso yote nilionayo.
Hiki ndio chanzo cha mateso yote.
Nisamehe e Bwana, nisamehe e Yesu, nisamehe kabisa.
Nisamehe e Bwana, nisamehe e Yesu, nisamehe kabisa.
Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, niandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, niandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
E Yesu, nifanye kuwa wako.
Ee Yesu, nifanye kuwa wako.
Nimefungua mlango, naomba unikubali niwe wako milele na milele, kwa jina la Yesu, amen.
Nimefungua mlango, naomba unikubali niwe wako milele milele, kwa jina la Amen.
Weka mkono wako juu hivyo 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 hivyo. Fumba macho yako pale ulipo, shika pale unapoumwa. Kama una virusi vya ukimwi, shika kwenye moyo wako paroboshaka. Kama una virusi vya ukimwi, shika kwenye moyo wako. Namuona Roho Mtakatifu anapita hapa, naiona nguvu ya Mungu inapita hapa. Una uvimbe tumboni, shika pale kwenye uvimbe ulio nao.
Ghafla utashangaa uvimbe unaondoka, ghafla virusi vya ukimwi vinaondoka. Naongea hivi, labda ni kiuno kinakusumbua. Watumishi wa Mungu, tushuke kule chini sasa. Oh, naongea hivi, pale tatizo lilipo, shika pale. Labda una kansa ya ziwa, una kansa ya ziwa, una kansa ya ziwa, una kansa ya koo, shika kwenye koo. Una tatizo gani? Shika pale unapouma, kwenye uvimbe wako, hebu shika pale unapouma. Labda ni kichwa, labda mimba zinatoka, shika kwenye kitovu chako, shika kwenye kitovu chako. Labda ni kilema, shika pale panapoumwa, labda kwenye mguu, shika pale panapoumwa. Yes, shika panapoumwa pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe Mungu aliye hai, weka mikono juu yao.
Jina la Yesu Kristo. Yuko Msamaria.
Wewe Mungu aliye hai, waangalie watu hawa, mapepo yanayowatesa, nguvu za giza yanayowatesa, kwa jina la Yesu Kristo, sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwachie huyu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Msamaria. Yesu Msamaria. Msamaria. Yesu Msamaria. Mwachie kwa jina la Yesu.
Pepo, nguvu za giza, toka, mwachie mwanamke huyu, jicho lake, jicho lake lifunguke sasa, mwili wake kama mara hii, kwa jina la Yesu, funguka
Kila kazi ya ibilisi, kila kazi, toka, toka majini, toka majini, toka majini, kwa jina la Yesu. Msamaria, Yesu Msamaria, Yesu Msamaria, nguvu zake ziko hapa,
funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai.
ziko hapa. Samaria, yuko Msamaria, Yesu Msamaria, nguvu zake ziko hapa, nguvu zake ziko hapa, ziko hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Msamaria, nguvu zake ziko hapa,
Wewe kiuno, toka, achia mwanamke huyu, toka, achia mwanamke huyu, haraka, haraka, wewe uliyeshika mgongo huyu, toka, mwachie, mwachie haraka, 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 mwachie haraka, mwachie haraka mwanamke huyu, viungo vyake, viungo vyake, viungo vyake, viungo vyake, viungo vyake, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Samaria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Huu mgongo, huu mgongo, huu mgongo, achia, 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 achia,
chia, toka majini, chini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kazi kwa jina la Yesu,
achia, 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 miguu yake, achia, achia, miguu yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia mwili wake, miguu yake, roho za ajali, roho za mafarakano, toka, achia, haraka sana, mgongo achia, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, achia, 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 funga milango, kuanzia sasa, funguka, inuka, inue, inue,
achia, achia majini, kwa jina la Yesu, nguvu zote za giza majini, haya haya haya, nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe,
inue, simamisha, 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 anaweza kuinuka, inue, anaweza kuinuka, anaweza kuinuka, tembeza, tembeza, tembeza huyu, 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 toka ndani huyu, toka kabisa sasa, rudi naye huku tena, rudi naye huku tena, kuchunguze,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini,
endelea, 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 shike mkono, shike mkono, yanatoka, yanatoka, yanaenda kwa jina la Yesu, shika
nani? Haya, haya, toka, toka, wote, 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 tunaamuru majini awe huru, jina la Yesu.
wewe, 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 achia kwa jina la Yesu, achia wewe. Wewe, kwisha, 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 kimbia, kimbia, kimbia,
Jina la Yesu. Toka, toka majini, toka majini, toka majini,
Haya, leo mwisho, leo mwisho, kimbia, kwisha, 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 kwenye kiuno hiki, kwenye kiuno hiki, kimbia,
majini,
kimbia, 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 kimbia.
majini, majini, Kanyaga tena, kanyaga, kanyaga, nani majini, nani, Baba, nani wewe, nani wewe,
Kanyaga, kanyaga, toka.
kwa jina la Yesu. Free, free.
Tembea, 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 tembea. Hakuna kibali hapa. Toka, achia. Nyamaza. Inua mkono jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, tena miujiza. Kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kwa jina la Yesu. Nani wewe mnyang'anyi? Nani wewe mnyang'anyi? Achia, achia shetani, achia maisha yake, achia maisha yake.
Nani umeshindwa?
Nani mnyang'anyi? Nani mnyang'anyi?
Hapa ni leo, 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 Yesu.
Leo, leo, kwa jina la Yesu,
Mwanamke Kisha inuka, inua, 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 inua. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Inua, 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 inua. Yes. Wewe hutaweza kukaa hapa. Wewe hapa nje. Katika jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata. Piga. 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 Yesu Kristo. Piga. Piga. Piga, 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 piga. Ndio, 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 ndio. Nyamaza. Kimya. Wewe piga. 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 Piga.
Yes. Asante. Jina lako ni katika jina la Yesu. Wengine sogea, dada leo. Pokeni mtoto. Pokeni. Weka mikono juu.
Piga, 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 piga. Haya, njoo dada yangu hapa. Sogea dada yangu. Jina lako nani? Weka maiki. Unaitwa nani?
Nura.
Nora.
Eh.
Nora, ulikuwa na shida gani?
Mgongo ulikuwa unanisumbua kidogo.
Mgongo ulikuwa unakusumbua kwa muda miaka mingapi sasa?
Miezi 3.
Miezi 3. Sasa baada ya maombi unasikiaje?
Afadhali.
Ulikuwa unaweza kuinama na kuinuka?
Nilikuwa naweza lakini maumivu yalikuwepo.
Hebu jaribisha, watu wa nataka waangalie. Eva, dada yangu Eva, hebu inama hivi. Inama moja. Tena. Hakuna makofi tena. Tena. Sikiliza, mgongo bado unauma? Leta maiki baba.
Hapana.
Amna tena.
Eh.
Yesu amekuponya. Bwana autuze muujiza wako sasa katika jina la Yesu. Amen. Haya, yuko mwingine hapa. Njoo mwanangu mzuri. Unaitwa nani?
Radhia.
Radhia. Ulikuwa unauma nini Radhia?
Sukari.
Kisukari? Tangu lini? Sogea hapa, ni kesi nzito. Radhia, ulikuwa unauma sukari? Ulipima ukakwambia una sukari?
Eh.
Sasa nini kimefanyika baada ya maombezi? Kitu gani kimefanyika kwako?
Nilikuwa nasikia baridi ghafla ikakata.
Hebu sikiliza shuhuda mkubwa. Ulikuwa unasikia nini?
Baridi.
Ulikuwa unasikia baridi kwa sababu ya sukari. Sasa baada ya maombi imekata ghafla.
Eh.
Jamani, mbona mnashangaa? Yesu ametembelea hapa. Yesu ametembelea hapa. Sukari imeondoka kwa jina la nani? Amesema cha nani huyu?
Radhia.
Radhia, sikiliza. Nenda hospitali kesho asubuhi wakakupime, uniletee cheti kinachokuonyesha wewe umepona kabisa.
Sawa.
Mkono huu tumeweka hapa, sukari haitakaa kwako milele. Kesho Radhia, njoo hapo uje na cheti chako kinaonyesha hakuna tatizo tena. Huyu Yesu ni mzuri, sio mzuri? Mzuri. Radhia, nani kakuponya?
Yesu.
Ongeza sauti, nani kakuponya?
Yesu.
Yesu mzuri jamani. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Mzuri, mwambie asante. Mwambie. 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 Jamani, kuna muujiza mwingine hapa. Ha! Wewe umekuja na magongo. Magongo yake yako wapi jamani? Naomba magongo yaimanishe. Watenda kazi, mnafanya biashara gani huko? Lete magongo hapa. Aya, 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 aya. Yainue juu. Aya, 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 aya. Toa hilo, toa hilo. Aya. Dada anaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanahamisi Idi.
Mwanahamisi Idi. Anaitwa nani jamani? Mwanahamisi Idi. Kitu gani kimefanyika kwako?
Maombi.
Maombi. Wewe ulikuwa unashindwa kutembea kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Unatembelea magongo.
Ndio.
Leo baada ya maombi kimefanyika nini?
Naomba Mungu.
Baada ya maombi kimefanyika nini kwako Mwanahamisi?
Natembea kidogo kidogo.
Unatembea kidogo kidogo. Ametupa magongo.
Salimia Mwanahamisi. Jamani, wewe waimbaji mnalala, hata karibu ya kumshangilia Yesu mnanuna nuna hapa. Hebu twende Mwanahamisi.
Ametenda mema huyu Yesu.
Twende Mwanahamisi. Ndiyo maana leo ninamtukuza, ametenda mema. Huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza Yesu.
Yesu.
Bwana, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanahamisi.